Halo, vipi habari za leo?
Hello. Salama.
Jamani, naongea na Faith kutoka Kisumu.
Eh.
Faith wa Kisumu, unaongea na Chairman Alex Mwakideu na Captain Emmanuel Mwashumbe kutoka Radio 47 HapaNdipo.
Na.
Umesema katika Penzi Mita kwamba naomba mnieke kwenye Penzi Mita, nina mpenzi but alininyamazia mwezi mmoja sahihi.
Eh.
Amerudi ananitext, anataka niende kwake. Naomba nijue kama natumika tu ama napendwa. Anaitwa Matthews.
Eh.
Matthews kama kitabu cha Biblia cha kwanza katika Agano Jipya, si ndio?
Hivyo.
Mathayo Mtakatifu mlikutana naye wapi ndugu yangu Faith?
Tulikutana online na yeye.
Online, Instagram, TikTok, Facebook.
Tulikutana FB na yeye.
Kwa hivyo ni nani alianza kutupa ndoano? Ni Mtakatifu Matthew ama wewe ndio ulimtupia ndoano Mtakatifu Matthew?
Yeye ndiye alinitupia ndoano. Saa akaniingia inbox.
Alianza. Kwa hivyo aliingia inbox pale akaanza na hi ama straight away aliingia na kuanza kububujikwa na maneno ya kitakatifu?
Aliniomba friend request nikaitika.
Naam.
Then after some days akaanza kunisalimia hivyo hivyo.
Okay.
Ndo wale ambao wanasemaga hi, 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 ama alikuwa anasema nini yeye?
Alikuwa tu ananisalimia, ananijulia hali. Ikamaliza 2 weeks then akaniambia nimsaidie nambangu, anipigie, atanipigia baadaye, alikuwa busy.
Na maybe were you interested kwanza maybe kumsnoop snoop around pale vile?
Aliniambia hivyo. Sikuwa interested kwa sababu huwa si trust watu wa online sana.
Akaomba namba ukamtrust ukampa.
Nikampa.
Wacha mchezo uanze. Mtakatifu Matthew akakupigia simu.
Alinitext WhatsApp.
Ehe, akakwambia nini?
Akaniambia, akanisalimia, akaniambia ni yeye. Ndio tukaendelea kuongea.
Okay.
Aha.
Wiki tukamaliza one week, akaniambia tunaweza kutana.
Okay. Ehe, na wewe ukasemaje?
Nikamwambia hapana kwa sababu tulikuwa na harusi Mombasa.
Okay.
So nikaenda Mombasa, after kurudi ndio nikamwambia niko.
Okay.
Ehe.
Ndio akanipigia tukakutana
Sasa mmetoka kwa Facebook mkaingia kwa WhatsApp, sasa mkakutana. Mlikutania wapi mara ya kwanza kabisa ana kwa ana?
kwa hoteli ingine tu hapa town.
Ni hoteli ya kukula ama ni ya kukula na kulala pia?
Kukula tu.
Alafu mkakula nini pale?
Mi nikakula chips na soda, yeye akanywa maji tu.
Ala.
Juu alisema alikuwa ameshiba.
Tunaijua hiyo trick ya kusema ameshiba. Wewe mwenyewe ukimwangalia katika lips zake alikuwa amekaa kama lips zimeparara parara ama lips zilikuwa zimekaa zina mafuta mafuta.
Zina mafuta mafuta, alikuwa ameshakula tayari.
Najiuliza maswali kama ujamaa alijua kwamba wanakutana lunch, mbona alikula? Alikula nini? Why do it? Na unajua kwamba mko na lunch date.
Naam.
Okay, ehe, ukapiga chips plain pale vile na tomato sauce.
Yeah.
Mshakula, ehe.
Tukishamaliza akaniambia alikuwa na bike.
Aha.
Akaniambia twende kwake. Nikamwambia hapana, tuzienda kwako sahi, ndio tumekutana.
Ah. Okay, akakwambia upande bodaboda muende nyumbani kwake, ukakataa.
Nikakataa, akaniregesha kwetu. Akanidrop.
Akakuregesha na bodaboda mpaka kwenu.
Eh.
Aha, alafu baada ya hiyo siku?
After 2 days tena akanipigia tukutane.
Naam.
Nikamwambia sikuwa available at that time.
Okay.
Okay.
Ndio ikafika weekend akanitumia nauli nikaenda kwake.
Oh, sasa weekend ukaingia boksi.
Eh.
Ukakataa mara kwanza bodaboda, ya pili hauko available, but the weekend you are so much available.
Nikaenda kwake.
So meeting ya pili ambayo mnakutana ana kwa ana ikawa ni nyumbani kwake.
Naam.
Fare imetumwa.
Hebu nikuulize, wakati ulikuwa unatoka nyumbani ukiwa unaelekea kwake hiyo siku, matarajio yako yalikuwa ni kama gani?
Yes.
Labda kukuuliza tu.
Okay, nilikuwa nishapanga nina kulala huko.
Oh.
Oh, okay.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa tayari kwa chochote, lolote, popote, kivovote.
Na kivyo vyote.
He.
Nikuulize, kama ulikuwa ushapanga unakwenda kulala kule, labda tu kutuelezea hapa studioni, ulijipanga namna gani?
Nilivaa tu trouser na top, then nikabeba nguo za kuvaa kesho nikitoka hivi.
Okay, ulijipanga na night dress maybe?
Ah,
Eh.
Straight away mpaka wapi?
kwa kina Mathayo Mtakatifu, sio?
Eh.
Ukafika nyumbani kwa Mathayo Mtakatifu.
Kwa nyumba yake, sio kwao, kwa nyumba yake.
Nyumbani kwake kwenyewe nyumbani. Anaishi katika 1 bedroom, 2 bedroom ama bed sitter ama 3 bedroom?
3 bedroom.
Wow.
Anaishi katika 3 bedroom Bwana Mathayo Mtakatifu.
Hata ndo nashangaa.
Ana miaka mingapi hivi Mathayo?
Ana 27.
Hajaoa?
Ndio nataka kujua leo, sijui bado.
Kwa sababu kama anaishi katika 3 bedroom na ni bachelor.
Okay. 3 bedroom hapo, kwa nini aishi katika 3 bedroom? Ehe, ukamkuta Mathayo Mtakatifu anakungojea?
Alikuwa kwa nyumba.
Ulikula hegi kwa mlango labda?
Na yeye mwenyewe pale alipokuwa na kufungulia mlango alikuwa amevalia vest na kashoti tu, ama alikuwa yuko vipi akiwa nyumbani ametulia Mathayo Mtakatifu?
Alivaa tu top na short pekee.
Oh, alivaa top na short hapo kweli.
Ana kashoti kake pale.
Mwanajeshi. Ukiingia pale labda ulisikia harufu ya vitunguu ama kulikuwa kuna harufu yote?
Kulikuwa nayo.
Kwa hivyo yani kulikuwa kuna ashiria kana kwamba kumekarangwa. Ukaketi chini mama.
Nikaketi chini.
Alafu
Tukapiga story. Ikafika saa 1.
Naam.
Akaniambia niende nimpakulie na nijipakulie pia.
Ukafanya hivyo.
Nikafanya hivyo.
Mke mwema kweli utoka kwa Mungu. Ehe.
Na alikuwa na ka drink pia.
Alikuwa na ka drink pia.
Oh. Kalikuwa
Alikuwa anatembeza. Ilikuwa ni whisky, ilikuwa ni gin, ama ilikuwa ni beer, ama ilikuwa ni drink gani haswa?
Ilikuwa tu whisky.
Alikuwa anakunywa whisky, napenda sana.
Alikuwa whisky. Natamani kuijua ilikuwa whisky gani, lakini haijalipia matangazo, hatuwezi kuitaja.
Lakini naam.
Wewe pia uliwekewa glasi yako ya whisky?
Mi sinywi.
Ushabadilisha magwanda yako, umevalia magwanda ya kulala ama bado uko na zile zile nguo ulizoingia nazo?
After kumaliza kuosha vyombo ndio nikaenda nikageuza nguo za kulala.
Wewe mwenyewe ndio uliamua kwamba unataka kugeuza nguo za kulala ama Mathayo Mtakatifu ndio alikwambia badilika mama?
Yeye ndiye aliniambia tuende tukalale.
Oh.
Wakati nakwambia mwende mkalale, alikuwa ashamaliza kinywaji chake ile whisky ambayo alikuwa anakunywa?
Ilibaki kidogo.
Ulimuona kama ameanza kubadilika, ameanza kukaa mtu mlevi mlevi, ama alikuwa yuko tu sawa Mathayo Mtakatifu?
Alikuwa tu sawa kidogo, but ilikuwa inaanza kumshika.
Nako nimeanza kumshika, nimeipenda Mathayo Mtakatifu sasa aliacha kufikiria na kichwa.
Ilikuwa inaanza kumshika. Napenda sana.
Ehe, kwani
Akakwambia badilika, twende tukalale. Wakati huo akikwambia hivyo, yeye mwenyewe ashavaa magwanda yake ya kulala ama yuko vipi katika hali yake?
nauli?
Yeye alishaenda kitandani tayari, alikuwa alishageuza.
Oh, haya hewala, Mathayo Mtakatifu tayari ashaingia Kasarani. Wewe na wewe pia ukamfuata Mathayo Mtakatifu hapo Kasarani.
Yeah.
Lakini ngoja kidogo Faith.
No.
Si nadhani ni 3 bedroom house jamani. Kwani zile bedroom zingine hazina vitanda?
Okay, kuna ni bedroom na sitting room na jikoni na bathroom.
Oh, kwa hivyo ni one bedroom.
Ni 4.
Oh, kwa hivyo ni one bedroom.
Kwa hivyo ni one bedroom.
One bedroom. Ni one bedroom.
Kwa hivyo hakukuwa na sofa pale ambayo Mathayo Mtakatifu angelala akakuachia uende bedroom ukalale vizuri?
Kulikuwa nayo.
Kulikuwa nayo, lakini wewe na Mathayo Mtakatifu mkakubaliana kwamba mtashare Kasarani.
Naam.
Basi nyinyi hao Kasarani.
Tuko hapo alafu
Hiyo ikafanyika.
Koblaha zaklama.
Yeah, ikafanyika.
Apparatus nil by
Hapana.
By mouth.
mouth. Haukuogopa?
Kuna hizi ni za kupima, so sikuwa naogopa.
Oh, kwa hivyo mlijipima pale pale nyumbani. Ukapima pale vile ukaona mshale ni mmoja. Mathayo pia akapima pale, mshale ni mmoja. Kwa hivyo hiyo peke yake ndio mliogopa, mkogopa kaswende, ukanda wa jeshi na mengineo.
Na mimba na kadhalika. Hamkuogopa. Kisonono nyinyi mkasema mko tu sawa. Haya.
Mshaonana tena maybe?
Yeah, tulikuwa tu sawa, then after miezi moja akanyamazia, sasa mimi pia nikanyamaza tu.
Kwa hivyo ulikuwa unarudi ukakuwa sasa una mazoea ya kurejea kwa Mathayo Mtakatifu.
Juzi juzi after that aliniambia sasa nikuwe niende nafaa niende huko every weekend. Nikamwambia hiyo haiwezekani. So sijui yeye ndiye amenibadilisha, sijui.
Matokeo labda?
Hakuna.
Njia gani labda mlitumia ndo matokeo yasionekane?
Cheza tu na tarehe.
Cheza na date. Kucheza na kalenda, kucheza na kalenda.
Tarehe.
Kwani hao wetu wa zamani mbona walikuwa kalenda inawatatiza?
Hawachezi na kalenda. So mmekaa muda gani na Mathayo Mtakatifu?
Tumekaa naye almost 7 months.
7 months kwa pamoja, eh?
Kila weekend.
Haya, mara ya mwisho kuonana ilikuwa ni lini?
February.
February.
Eh.
Hii na unafikiria kwamba uhusiano bado uko?
Ndio naweza kujua sahi.
Mathayo Mtakatifu alipaa mbinguni.
Acha tumtafute. Yuko wapi saizi?
Yuko Kisumu.
Kazini, eh?
Mm.
Mitaa yake ni gani lakini?
Nyamasaria.
Nyamasaria ndo mitaa ya kwake, eh?
Eh.
Shikilia simu yako tumtafute Mathayo Mtakatifu.
Tunapanga pale tuone kama wakazi wa Nyamasaria wamesema kwamba wanataka wakutane kimtaa.
Naam.
Wakuwe na party pale vile. Washerekee pamoja kama wakazi wa Nyamasaria pale vile. Watu wa kila mtu kuja na familia yake. Na wao wenyewe wanasema kwamba katika plani yao wana plan, hawajashika bado.
Bado hajashika. Ulikuwa umeanza kumtongoza tayari. Tena kwa mpigo zaidi. Faith, jamaa wako ashiki simu, eh?
Mm.
Unampenda sana, eh?
Eh.
Unampendea nini sana jamani, my dear?
Yaani yuko tu.
Yuko tu?
Ako handsome, then ako yeye ni understanding, caring. Yeah. Mm.
Na kama ni understanding and caring, mbona kutoka February mpaka leo tuko Mei jamani, hajakutafuta, hajakuita nyumbani?
Sawa.
Ndio sielewi.
Amestop. Amestop kwa understanding and caring. Do you know that mtu anaweza amua kwamba kustop kuwa understanding and caring?
Ya, anajua.
Unajua, eh?
Unashuku labda kama amestop?
Mimi nashukuru ana bibi.
Oh, sawa.
Ana bibi, eh?
Sishuku yuko.
Eh.
Hata mimi naona kama ambaye kuna bibi mahali.
Yupo, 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 yupo.
Kwa sababu kama hataki kukuona since February, eh? Na kuna time alikuwa anakutaka kila weekendi, basi kuna bibi mahali.
Yupo. Na suvamie tu hapo.
Kwake.
Eh.
Last week aliniambia niende huko lakini nilimwambia siko karibu na nilikuwa tu around.
Oh, kwa hivyo kwenda kwake ni yeye atake.
Eh, anataka na kama naenda kwake nafaa kumjulisha kwanza ndio niende.
Ah, super duper fly.
Hataki umtokelezee ghafla.
Eh.
No surprise in Africa.
Eh. Na kama yuko na bibi utamwacha?
Hivyo hivyo.
Ninamwacha, sasa nitafanyaje?
Akikwambia anataka ukuwe side chick wake?
Hapana, siweza ninayo hiyo.
Ah, basi wakati wako wa kuwa main chick umeisha.
Asante Fei, eh?
Ah, nishukuru.
Haya, asante mam.
Mimi naona tu bro.
Eh.
Contract terminated.
Si ndio, eh?
Contract terminated.
Until further notice.
Until nile amewekwa Matthew Mtakatifu ana mind.
Unanielewa? Ni ile until further notice. Yeah.
Lakini kwa wakati.
Lakini kwa sasa kuna ni until further notice. Hii ni contract.
Nile akimhitaji anamvutia.
Yes. Atamvutia. Kwa sasa hivi atulie kidogo.
Atulie pale tu.
Kuna mambo ambayo Mathayo Mtakatifu anahusika nayo kwa sasa.
Ndio. Exactly.
Yakiisha kidogo ataitwa.
Atamvutia. Ataitwa, atarejea nyumbani pale. Kuku utakula mapaja ya kuku tena.
Na ndo Penzi Mita.
Ndio penzi vita.